Imeelekeza kama patatokea taifa na taifa fulani wanataka kushirikiana kufanya deliberation katika masuala ya kijamii, kiuchumi, iwe kiulinzi ama hata kimazingira, kuna kitu kinaitwa Intergovernmental Agreement, IGA. Intergovernmental Agreement, makubaliano kati ya taifa na taifa. Yaani sawa na kusema mimi nina mtoto wangu anaitwa Nyabula, Misanga ana mtoto wake anaitwa Shabani. Mtoto wa Shehe Misanga anataka kumwoa Nyabula. Taratibu za kinchi zinasema wakwe waanze kufanya mazungumzo kabla ya Shabani kumposa Nyabula. Tunaelewana? Kwa maana hiyo, katika hili la mkataba wa bandari, Mshenga mwenye mtoto wa kike ni Tanzania, mwenye mtoto wa kiume ni Dubai. Dubai ana mtoto wake wa kiume anaitwa DP World. Tanzania tuna mamlaka ya bandari. Nchi ya Dubai imemwambia Mama Samia ambaye ana mtoto wa kike bandari yake, mtoto wangu anataka kumwoa mtoto wako ambaye ni bandari yako, sisi Washenga tuweke bezi ya mazungumzo ili hawa watoto tukiwaruhusu wazungumze, ndio mkataba ukatengenezwe. Hakuna mkataba ambao umetengenezwa, msidanganywe. Bunge tulichopitisha, tumepitisha makubaliano ya nchi. We call it whatever you want. Ukiamua kuita mkataba sio dhambi, ukiamua kuita makubaliano sio dhambi. Hawa Washenga na sheria za nchi zinasema makubaliano yoyote yatakayofanyika kati ya taifa na taifa lazima yapate parliamentary ratification. Sijui mnanielewa? Lazima yapate kuwa ratified. Kuratify maana yake kurasimisha kisheria. Hayawezi kuwa na nguvu mpaka yapate parliamentary ratification, ambayo ndio juzi tumekwenda tukaipitisha. Baada ya hapo zinafuata stage ya pili. Utakuja sasa, si tumeshakubaliana wazazi, mimi na Shehe Misanga. Sasa tunamruhusu Misanga, mtoto wako na Nyabula wangu, nendeni mkakae pembeni, mwanze kutengeneza, mkubaliane kwamba bwana, sisi tunaoana, lakini masharti yangu ya ndoa yatakuwa 1, 2, 3. Stage ya kwanza kwamba na scope ya eneo la uwekezaji ambayo ndio hizo gati zilizotajwa. Stage ya pili itakuja execution operational contract, kwamba wamemaliza, watakwenda kutengeneza mkataba wa utekelezaji. Huo ndio utasema Tanzania tutawalipa trilioni 2 kwa mwezi, tutakusanya kontena moja kwa pesa hii. Sasa hawa watu wapumbavu hawajui hata mambo ya kimataifa. Unapokwenda kusema kwamba tuonyesheni mahali ambapo mkataba huu, wanaposema Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii nchi huru iliyoridhia kuungana baada ya mataifa mawili huru kuamua kufanya muungano, Tanganyika na Zanzibar. Aina ya muungano walioamua kuufanya ndio huu muungano ambao umezaa serikali hizi. Serikali ngapi jamani? Serikali msamani, isije hata nikisema hivi naona basi serikali mbili. Mwenyekiti pale nimefanya hivi, naomba ufute, kwa sababu nisije nikaonekana na wapaisha hawa wazee wa kupanua vidole badala ya kupanua akili. CCM oye! Ni muungano wa serikali mbili, Tanganyika na Zanzibar. Tukaunda kitu kinaitwa the Union of the United Republic of Tanzania, kwamba ni union kati ya Zanzibar na wapi? Na Tanganyika. Tukapata serikali ina katiba. Muundo wa serikali ndio huo kama mnavyofahamu. Ngoja niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho ni cha hatari kwa nchi na vijana, lazima hili niwaambie kwenye baraza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo hili ni hatari, na ndio maana nilikwenda bungeni nikalikemea, na nimekuja hapa nyumbani Singida nikiungana na viongozi wangu wa Umoja wa Vijana, viongozi wangu wa Umoja wa Vijana, nikiamini ni vijana imara, tutashirikiana kuvikemea jambo la kutaka kudhoofisha mamlaka ya rais aliye kikatiba. Hili jambo Singida vijana, amkeni. CCM oye! Jambo la kutaka kudhoofisha